Wa ukombozi.
Kalonzo Musyoka alitembea jangwani la siasa, akibeba matumaini ya watu wake moyoni. Aliahidi kulinda haki bila kuogopa, hata upepo ulipovuma hakuwahi kusimama nyuma. Walimuona akiwa kimya, wakadhani ameacha ndoto, lakini ndani yake kulikuwa na moto usiozimika. Alikuwa akingoja wakati sahihi ufike, ili sauti ya wananchi isimame juu kama radi.
Sawa. Sawa, wakati umefika. Harambee. Mimi ni one term. Tumeona one term. Kilifi ni one term. Harambee. Hebu weka kidole ndio Ruto aone. Aone kwamba Kilifi imeenda. Kwa hivyo mimi ili nipatie wenzangu pia fursa na wao wasalimie, naomba nitangaze, nifanye tangazo hapa, lakini kabla ya kutangaza naomba mniwe radhi. Unajua ukitaka kuoa mke, si ndio? Unatuma washenga. Si namna hiyo? Tuma washenga, wakaja hao washenga, mmoja wao ni yule seneta wa Kitui yule, mshenga moja, mshenga mwingine huyu kijana yangu huyu, Mwashako kutoka Wundanyi. Wakaja wakaongea na dada yetu huyo. Sitaki kutoka hapo, mzee Kalonzo alikuwa anataka kuoa mheshimiwa. Ni washenga wa kisiasa hawa. Si namna hiyo? Washenga wa kisiasa. Wakaja kufanya mazungumzo, wakaniletea report na mimi nikaridhika. Hapa kuna jambo lenye umuhimu mkubwa zaidi, sio tu kwa watu wa Kilifi bali Kenya nzima. Na kwa hivyo ukiangalia experience ya huyo dada, amekuwa waziri, alianza county women rep, akawa tena mara ya pili ama kwanza, akaja mbunge wa wapi? Malindi. Ana uzoefu hana? Akajaribu kwa gavana, lakini akachukua chama ambacho wananchi huku akaibiwa, lakini hata hivyo UDA imekufa hata kabla ya kwanza. Sasa huyu dada, naomba sasa wazee kama viongozi, na waomba kwa heshima munikabidhi huyu dada huyu, tuende safari ya kukomboa Kenya hii. Wangapi ananipa huyu dada jameni? Sema one term. Unajua hii kweli one term sio jambo la kubatisha, I mean, kubatisha ama kupapasa papasa, ni jambo la kweli. Jana Bwana Ruto akalalamika sana huko akiwa huko Eldoret, akalalamika, jamaa kuwa mlalamishi, akalalamika akasema sijui hawa vijana walinda mwananchi wako na mfadhili wao, sijui akamkashifu Rais Uhuru Kenyatta. Nataka nimjibu Bwana Ruto, nimjibu nisimjibu?
Jibu.
Jibu la kwanza, anapokufa nyani kila mti turudie, anapokufa nyani kila mti Ulikuwa unateleza sasa.
Kuteleza.
Mimi mwenyewe nimemshauri ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa jamhuri ya awamu ya 4. Sitaki apakwe matope matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando, wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyu Ruto, na utasikia hiyo. Kwa hivyo hakuna haja, badala ya kulaumu Uhuru, laumu mimi ambaye pia nakuelewa sana Bwana Ruto. Wewe ni ndugu yangu mdogo. One time alikuwa anasema, oh, ndugu Steve, endelea kuwa bigger brother. Anaelewa, ananielewa sana. Mimi huyo duniani kote nikisema wacheni na Uhuru, wachaneni na Uhuru na Ruto, Hawa ni wenyeji leaders wetu, nikiwa makamu wa rais wa Kibaki. Umesahau? Nikaenda kila mahali nikasema tufanye local initiative, tuangaliane haya mauaji yaliyotokea mwaka 2007 itafanywaje? Wananchi zaidi ya 1300 kauawa ama wakauana wao wenyewe, wengi wakabaki bila makao. Mimi kama makamu wa awamu ya 10 chini ya uongozi wa Rais Kibaki nikaenda kila mahali mpaka nikawasaidia jamii, tukaleta local initiative. Lakini watu wa Kenya ama washauri wao ama supporters wao, don't be vague, go to the Hague. Yakaenda vile yalivyoenda. Lakini sasa kuna kazi muhimu kabisa ya kuimarisha nchi na kukomboa nchi. Wizi umefikia kiwango ambacho hakuna ambaye alikuwa ananuia aliyezaliwa Kenya kama unaweza kuiba mali ya umma kiasi na kiwango ambacho serikali ya Bwana Ruto imekamilisha. Kwa hivyo yeye ni one term. Nimeeleza vile nyinyi watu wa pwani tutasaidiana, sio tu kwa korosho, bila pia kwa mnazi, coconut industry, value addition. Value addition hiyo iwe sio tu unakula hapo unatoka, ni lazima vijana wapate kazi. Tuna uzoefu. Mimi nikiwa na huyu dada Aisha, nataka niwahakikisheni gavana mtampatia. Kweli si kweli? Wangapi wanasema Aisha atakuwa gavana? Hakuna mchezo hapa. Yaani mimi ni mtabiri wa hali ya hewa. Hali ya Kenya hii inaonyesha gavana anayekuja, na tena kwa kishindo na mapenzi mengi. Gavana wa Kilifi aitwa nani? Aisha. Na mimi niko tayari kumkabidhi tikiti ya chama cha Wiper Patriotic Front. Wangapi ananiunga mkono hiyo? Na sio tu hiyo, ukiangalia hiyo sauti, ilikuwa nikisema pale tukija, dada, kama kulikuwa na hali unaweza kubadilisha, ningemshauri kijana wetu anaitwa Kindiki haji apate sauti ya Aisha. Lakini haiwezekani. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa Wiper Patriotic Front, naomba mnisikilize. Nitaka tangazo langu hapa, mkiniamini, because mimi nadhani Wakenya wananiamini. Siwezi kumwacha Aisha. Wangapi wasema tushikamane na Aisha mpaka awe gavana, lakini lazima tumpatie mabawa. Apatiwe asipatiwe? Apatiwe mabawa, apatiwe mabawa. Yaani huyu Aisha hatoshi hapa kwenu. Hebu angalieni msimamo, kibonge cha mama ambaye dunia nzima akisimama mtu kwa Wiper Patriotic Front, hata Kalonzo anaheshimika. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi I propose kwamba na hiyo tutaenda kule tutangaze kirasmi katika makao makuu kwamba yeye atakuwa naibu kiongozi wa Wiper Patriotic Front. Wangapi anaunga mkono hiyo? Na hicho cheo hakuna chama kingine kimewahi kumpatia Aisha without experience. Naibu kiongozi ni deputy party leader. Unajua tuko pwani bwana, hii lugha yenu ya Kiingereza. Kiongozi, naibu kiongozi, hata wewe Bwana Nzai, unajua nijaribu sasa, ile ni kusaidia huyo mama akikushika mkono unaenda. Unajua alikuwa kande ile by election ya Magarini, lakini akaja ndugu yangu Rigiji akaniambia, yule alikuwa namba 2, sijui akaenda mpaka mahakama koti kuu, tumwachie. Nzai akakubali. Wakati ulikuwa hujafika. Ukikaa na huyu dada, now it's easy. It's very easy. Kwa hivyo mimi hayo ndio matamshi, kwa sababu tunamhitaji huyu mama, tunamhitaji sana sana, na yeye ameteswa, yeye amewekwa aibu.
Anakelewa makesi mengine ya bure, si namna hiyo, ya uongo. Sasa mimi kwa hivyo basi naomba nikome hapo, lakini nyinyi mna jukumu moja. Kwanza nyinyi mzungumze, mseme kweli mnakubaliana na hayo mapendekezo yangu. Msipokubaliana nayo, naelewa kwamba huyu dada anataka afanye mashauri pia na viongozi wa dini, si ndio? Wasiseme waliwachwa nje, aseme hivi, kila mtu awe consulted, lakini msikawie, msikawie sababu countdown imeanza. Sasa tuko election year. Najua wengine wenu mngeona mama huyu atafute chama, asimame na chama chake pengine, lakini countdown imeanza, gharama itakuwa kubwa, na mimi akinisukuma na mimi niwe rais wa jamhuri, si ndiye anaendesha chama? Ni kweli si kweli? Wakishikana na kijana yangu hapa Mohamed Ali Mohani wazi tayari, hata nasikia Ruto amekubali kule Mombasa imeenda huko ni kubaya na imeenda. Kwa hivyo tulazima kutoka Vanga mpaka tufike mpaka wetu na Somalia iwe ni ngome ya Wiper.